Kuvunja mapito yote kwa damu ya Yesu. Amen. Amen. Maana yake ni baada ya kuvuka, kuna maroho kutoka kwa familia, ukoo, maadui na watesi na waganga na wachawi. Ujaribu tena kuweka vikingi mbele. Inaweza kuwa ni masomo, ndoa yako, biashara yako, kazi yako, mipango yako, maono yako ya mwaka huu. Ndio tunafunga siku 7, ingine 14, ingine 21, ingine 40, kwa sababu ya kuvunja kila mipaka yote iliyo mbele yako kwa damu ya Yesu. Na maombi peke yake ndio ngao yako dada, ndio silaha yako dada, ndio silaha yako ndugu yangu, wewe mjane, wewe single mother, wewe kijana, wewe baba, wewe mama, maombi ndio silaha yako. Na maombi kwa silaha yako inafanya kazi mbili ya maisha yako. Sehemu ya kwanza inapigana vita ya kwamba uwe mshindi katika ile unapitia. Sehemu ya pili inabadilisha, ilikuwa ni magumu, ilikuwa ni mazito, na Mungu badilisha. Amen. Amen.
Amen.
Josephat akiwa na jamii yake na nchi akiwa amekaa, watu walimkuja wakamwambia kuna jeshi kubwa. Nchi tatu iliungana kupiga Josephat na nchi yake na watu wake wote. Walipoungana kuja kumpiga Josephat, Biblia inasema ya kwamba Josephat alichukua watu wake wote akaenda kuomba. Ile hofu alikuwa nayo, ile hofu alikuwa nayo, ile wasiwasi alikuwa nayo, ilimpa moyo ya kwenda kufunga na kuomba. Ndio nakwambia damu, ndugu yangu, wewe uko hapa, wewe mgeni, jambo lote ni zito, ligumu kwa mwenye kuiombea. Alipoomba Mungu alitenda jambo kwa hiyo nchi tatu ambayo ilikuwa inamvamia. Walipigana wenyewe kwa wenyewe, wakauana kwa wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu Mungu alitenda jambo. Amen.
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 Hata wewe Mungu alitenda jambo kwa hii mwaka 2024.
Amen.
Hofu ya mwaka jana, wasiwasi wa mwaka jana, ati siwezi kuwa nayo, siwezi kubarikiwa, siwezi kujenga, siwezi kununua shamba, watoto kusoma, siwezi kuoleka, siwezi kuoa. Toa hiyo maono ya mwaka jana, kuwa na maono ya mwaka hiyo kwamba vile Mungu amekuwezesha umeona 2024, kuna jambo Mungu anakutenda. Amen.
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 Josephat alipoomba akiombea urithi wa utawala, mamlaka ya utawala, watoto wake na familia yake na ile mali kuwa nayo, Mungu alipigania vita. Na wewe amini, kwa hii mwaka Mungu anakupigania.
Amen.
Haijalishi uko namna gani, Mungu anakupigania.
Amen.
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 Yona akajaribu kukimbia kutoroka, lakini Mungu alikuwa ameweka kibali, amempa maono, amempa neema ya kuombea nchi. Haleluya.
Amen.
Amen.
Yaani alikuwa amepewa neema ya kuombea nchi. Wewe umepewa neema, kila mtu apata neema vile Mungu amempa, ili kuwe faida kwako, kwa watoto yako, kwa ndoa yako, kwa kazi yako, kwa biashara yako, kwa mpango yako. Neema umepewa, una familia yako, una watoto yako, una mali yako, iombee katika jina la Yesu, kwa sababu kuna maadui wanaotafuta ile nyota ya baraka yako, nyota ya elimu, nyota ya mali, nyota ya biashara, nyota ya kazi, nyota ya promotion. Popote ulipo wanaitafuta. Ndio kwa sababu pewa neema ili uweze kuomba, niweze kuwa mshindi. Naye Yona alipewa neema ya kuombea nchi. Nchi ile ilikuwa imemwasi Mungu, wamemkataa Mungu. Lakini Mungu kama mtu hajakufa duniani, hajatoka duniani, bado Mungu ana roho ya rehema kumsamehe. Usiwahi kuhukumu mtu. Unaweza kuhukumu mtu ukajikuta siku moja unakuwa kama yeye. Wewe muombe, wewe muombe.
Amen.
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 Hujui watu yako, mke wako, bwana yake atakuwa namna gani? Wewe ukisimama kwa imani, ukaenda kanisani, ukaenda kufunga, ukaenda kuomba, Tazama ni neema gani Mungu alikupa kuhusu watu yako, kazi yako, biashara yako, eneo umezaliwa, eneo unaishi. Mungu alikupa neema gani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Angalia watu yao, masomo yao, elimu yao, kazi yao na ndoa zao. Inakuwa kuna sehemu fulani imefungana, kuna sehemu fulani watu wameshindwa, kazi zao imeshindwa, ndoa zao zimeshindwa, lakini Mungu alichagua dada, ndugu, unapoomba, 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 Mungu anabadilisha ule mtoto, ule bwana, ule mke, ile biashara, ile kazi kwa damu ya Yesu.
Ya Yesu.
Kikubwa sana, omba. Amen. Amen.
Amen.
Omba. Neema ile alipewa ile ambayo ni Nineve. Baada ya kuwa Nineve akatoroka akaenda Tarshishi. Hamna Tarshishi. Unaambiwa chukua hatua ya imani kwa watu yako, kuna shida huko mbele. Kuna majibu kwa shule, kuna majibu kwa biashara, kuna majibu kwa kazi, kuna majibu kwa safari. Unaomba, omba. Wewe ujali. Na adui anajali. Adui, wachawi na waganga na laana za ukoo wetu na familia yetu zinajali kukumaliza. Wewe lazima ujali kwa kuomba, kwa kufunga na kuvunja kila mapito ambayo inakuandama. Amen. Amen.
Amen.
Kusikia sauti ya Mungu. Ukikataa sauti ya Mungu, ujue neema ulipewa haitafanya kazi. Yesu anaambia wanafunzi wake, twende ile ng'ambo. Wanapanda meli wakienda. Yesu anaamua kuenda kwa ile meli. Wanafunzi wanatulia wakienda, wanajua kwamba wamempa Yesu lift. Mawimbi kaanza kuyumbayumba, mawimbi kaanza kupiga piga, ikapiga ile meli, itakuvunjika, itakuanguka, itakuua watu. Wanafunzi wakapiga mayowe, wakaanza kulia, wakaanza kulia, ile meli ndoa yako, ile meli shamba yako, ile meli nyumba yako, ile meli watoto yako, ile meli kazi yako, ile meli biashara yako, inapoyumba yumba ndani ya shida na mateso, iombee. Amen. Sishtuke. Iombee kwa sababu yule adui amechukua nafasi kuyumba yumba meli ya kazi, meli ya ndoa, meli ya elimu, meli ya mali yako. Amen. Iombee. Yesu akuja ndani yako akuwe umempa lift. Yesu ako ndani yako, yule ulikubali kuokoka, ako ndani ya roho yako na spirit yako, na wakati unaomba na kufunga na kumlilia, sasa inakuwa dereva ya mwili wako, dereva ya macho yako, dereva ya akili yako, dereva ya mikono yako, dereva ya tumbo yako, dereva ya miguu yako, dereva ya mali yako, dereva ya watu yako, dereva chochote ambacho unataka anakuwa dereva ndani yako. Yeye hakuja kwako kuwa lift, tulimpa lift. Amen.
Amen.
Ndio ilibidi wanafunzi wanapiga yowe. Walipopiga yowe wakasema, nini mbona mna imani haba? Haleluya. Maana yake Yesu lazima mtafute kwa maombi ndiye akuwe na nguvu ndani yako. Jinsi unaona kwa nguvu kwa maombi, na ndio pia anakupa hiyo neema. Neema kubwa inakuwa ndani yako. Neema yenye uwezo, yenye kuvunja, yenye kubariki, yenye kutakasa inakuwa ndani yako. Tukaanza kuomba, hiyo neema isifanya kazi. Shetani atafanya kazi kupitia kwa waganga na wachawi. Amen.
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 Ndio hii mwaka 2024, kubali neema ya Bwana Yesu ili uendelee kwa kuomba, upite kwa majaribu gani, upite kwa mazuri gani, kila wakati usichoke kuomba. Haleluya. Ndio silaha ya pekee. Silaha ya kwanza ni kuomba sana na kuvunja kila masauti za waganga, za wachawi, za ukoo, za familia, na kuvunja kila madhabahu ya matambiko na kafara ambao wanachinja kuku, wanachinja wanyama, wanachinja binadamu, wanachinja hiyo kwa sababu hiyo damu kwa sababu ya nyota yako. Wameona nyota, wameona nyota.
Ya mtoto kama anaenda form 1, anaenda shule, anaenda kwa kazi, anaenda kwenye ofisi, anaenda kwa promoted. Wameona nyota mapema, na hiyo nyota lazima itetee. Amen. Amen. Lazima uitetee. Yona alipokaa akaenda Tarshishi, meli ikayumbayumba. Meli ilipoyumbayumba ikabidi kila mtu aombe Mungu wake. Na walipoomba kaona Yona ndio mwenye makosa, atupe kwa maji. Samaki mmeza. Alipotoka kwa samaki akammeza. Ikammeza. Mungu alimpa uhai pale ndani tu. Neema Mungu aliweka ndani yako ni ya kukomboa watoto yako, ndoa yako, boma yako, biashara yako, kazi yako, hata majirani, hata familia yenu, hata ndugu zako, hata wazazi wako. Hiyo ndio neema ulipewa.
Pewa.
Ndio kwa sababu Mungu hakutaka ukufe mwaka jana. Ndio kwa sababu huko. Naambia mwenzako niko kwa sababu ya Mungu.
Niko kwa sababu ya Mungu.
Na nitamtumikia mwaka huu.
Nitamtumikia mwaka.
Ni alipopata kwa ndani ya kitu Yona ilimsaidia ni moja. Aliambia Mungu, kama nifanya makosa nisamee, na uniondoe hapa unipeleke mahali unataka. Alipoomba tu ambaye alijikuta yuko Nineve. Ile nchi Mungu alikuwa amekasirika. Akasema ataua kila kitu, hata wanyama, hata mali, kila mtu. Ndio na wakati mwingine mtu anaweza kuwa mbaya ama bwana yako, mke wako. Jambo ni kubwa, si kupenda kwake. Kuna wachawi na uganga na damu ya ukoo na familia na madua ya nyota bwana yako, nyota mke wako, nyota watu yako, nyota kazi yako, nyota biashara yako, wakatuma madamu ya matambiko, madamu ya kafara kuchukua nyota na kuharibu na kuua na kuangamiza. Sasa jukumu lako kulinda nyota yako. Amen. Amen. Ndio kwa sababu Mungu alipoona dunia iko tupu, iko giza, aliamua kuweka nuru duniani. Ndio nuru ni Yesu Kristo. Mwanzo 1:1. Soma.
Tasoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Hapo mwanzo Mungu alipoziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Yeah. Yeah. Amen.
Amen.
Mungu alipoishi ilikuwa utupu, ilikuwa na giza, giza, utupu. Maana yake utupu, hakuna kitu hapo. Maana yake giza, giza iko mahali pale, hakuna maendeleo hapo, hakuna biashara hapo, hakuna kazi hapo, ni tumbo yao iko giza, ni tumbo yao iko utupu, ni akili ya watoto iko utupu, ni akili ya ndoa iko utupu, iko giza ndani yao. Hapo Mungu alipoona dunia iko namna hiyo, akaangalia akasema hapana, hapana, hapana. Ndio Mungu anaangalia ndani yako, ndani ya akili yako, ndani ya tumbo lako, ndani ya mikono yako, anaona hiyo mikono haina biashara, hiyo mikono haina kazi. Akiangalia akili ni robo ichanganyikiwa, akipanga hii anapangua mengine. Haleluya. Iko na nini? Utupu na giza. Mbona watoto wanakufa ama na wazao wanaharibika? Maana yake uzao wa tumbo yake iko utupu, iko na giza. Anajaribu kazi, biashara, anajaribu kwa ofisi pale, amesoma, amesoma, lakini hawezi kuwa promoted. Anafanya kazi ilingana na masomo yake. Kwa sababu gani? Alikuwa na bidii kusoma, lakini nyota yake ya kazi iliwekwa utupu, ikawekwa giza. Amen. Kuna ongea alikuja Friday, analia kuhusu mtoto wake. Hiyo this year anafaa kwenda form 2. Last year alisoma first term peke yake. Second term hakusoma, third term hakusoma. Na mtu alipita na 410. Marks yale tuko kwa mashule hapa Kenya. Na akaenda shule nzuri. Amen. Shule nzuri sana. Amen. Akasoma first term. Second term anarudi nyumbani anambia mama yake na baba yake, mimi sitaki hiyo shule. Sitaki hiyo shule. Na vile na akili wakampeleka shule nyingine. Kukaa kwa wiki 2, sitaki hiyo shule. Akarudi nyumbani akaambia mama, nitakuja kusoma, acha nikae.
Mama anabembeleza, baba anabembeleza. Najua mama kwa sababu alilinda mtoto mwezi 9 kwa tumbo mpaka atakaanza kutembea. Heshimuni wa mama hawa. Nyinyi mnadharau wa mama nyinyi. Hebu angalia anakaa. Wewe ulimaliza tu job, lakini kulea kwa tumbo tena anza kutambaa. Eh? Eh? Nyi wandugu. Uko hapo. Unapiga hii kofi. Ndio hiyo. Amen. Haleluya. Haleluya. Baba alipoona mtoto amekataa kusoma ajali, akamwambia kama unataka kusoma kwenda. Sikutaki na kwa boma uende. Mama anaangalia na mtoto alikuwa mwerevu. Nifanye nini? Eh. Amen. Alikimbia kwa maombi. Friday mtoto alikuja. Na angalia yeye anakaa amekaa yote yote hajasoma kwenda that time wakati mtihani amepita. Amepita akapata C+ kwa nini kwa grade yake ya form 1 akapata C+. Anafaa kuingia form 2 na alimaliza term mbili. Amen. Hata kwa ndugu hapa wote. Wale watu wengi wanakuona watoto kwa shule. Wadada na ndugu ni wachache. Wa mama ndio wewe. Si ni kweli? Hapo hata mimi kama mimi nilikuwa chini shule. Wewe enda wewe unajua bado watoto enda angalia huko. Amen. Amen. Mtoto ana nyota mzuri ya elimu. Nyota mzuri ambake baada ya season ya secondary aingie season ya university, kuna nyota kubwa mbele. Nilimwambia Friday huyu mtoto. Mwanamke kunena, huyu tu mtaki mtoto. Huyu mtoto nyota hii boma. Huyu mtoto nyota hii boma, tutaki aendelee. Anasaidia hii boma, anasaidia ndugu zake dada yake, tutaki aendelee. Kemea hiyo pepo iende, kwa sababu hii ni mwaka kuvunja mapito yote ya mapepo. Itoke familia hiyo, watoto yao, maisha yao ibarikiwe. Amen. Amen. Imeshikiwa mtoto ambaye ni mwerevu kwa familia. Ya pili alifungua boma mpya wanaishi, wakienda kufanya kazi, wako vizuri kwa kazi, hata bwanake, hata mke yake, hata watu wengine kwa bodi ni watatu. Amen.
Amen.
Lakini akirudi nyumbani, arudi Desemba, kwa tarehe 1 wanajikuna tu. Unafikiri ni disco. Wamejaribu imekataa, wanajikuna. Akienda kwa jirani, akienda kwa jikuni. Kuna maroho inatembea duniani hii bwana. Yuko jikuna inakula biashara yako. Yuko jikuna inakula kazi yako. Inakula watu yako, inakula boma yako, inakula maendeleo yako. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Josephat alipogundua inakula watu yake, inakula ufalme wake, inakula kazi yake, aliamua kufunga na kuomba. Ndio nakuambia kufunga na kuomba ni ya maana sana kwa maisha yako, kwa mali yako, kwa watu yako, kwa damu ya Yesu.
Amen. Kwa damu ya Yesu.
Je, Mungu alipoona dunia kuna utupu, kuna giza, aliamua nini? Soma.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru.
Amen.
Amen.
Mungu anasema wewe nuru wapi kwa ile giza, wapi kwa ile utupu ambayo iko kwa tumbo yako, iko kwa mwili wako, iko kwa watoto yako, iko kwa akili yako. Anataka ndani ya moyo wako, ndani ya mikono yako, ndani ya tumbo yako, ndani ya akili yako iwe nuru ambayo ni Yesu Kristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Aliona. Hata Mungu anajua vile uko. Kuna kitu Mungu anataka ndani ya maisha mwako unawiri. Mungu akuweka duniani ukuwe na early death. Early death ni ya wachawi na waganga. Mungu amekuweka safari duniani, amekuwa dakika zako za kuishi kikazi, kibiashara, kindoa, kimaisha. Lakini damu ya ukoo, damu ya familia na waganga na wachawi na madui wamekuwekea early death. Haleluya. Umenipata? Sasa tutaki mambo early death. Tunataka ile natural death Mungu alituwekea ndio ikuwe ndani yetu, si early death. Ati Mungu alipanga, mtu alipanga kupitia uchawi, kupitia mitego, kupitia ajali, kupitia matambiko. Hapana, hapana, hapana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaamrisha nuru ambayo ni Yesu Kristo.
Hayo kwa nchi, kwa dunia. Na Biblia inasema mbingu ni ya Mungu, nchi ni yako. Si ni kweli? Kwa hivyo lazima utetee baraka za nchi. Lazima uzitetee. Amen. Ndio na ulipotetea, mbingu inashuka ndani yako, ambayo ni nuru, Yesu Kristo. Anashuka na mbingu ndani yako kukubariki, kukuinua, kuongoza na kulinda. Haleluya.
Amen.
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 Ayubu 38:12. Sikiza pale.
38 mstari wa 12. Je, umeiamuru asubuhi yako tangu siku zako zilipoanza?
Amen.
Amen.
Mungu anaambia Ayubu, uliamka asubuhi, uliamka asubuhi, uliamka asubuhi, uliamuru siku yako. Hii mwaka vile imeanza, uliamuru mwaka hii kuhusu biashara, hiyo kazi, hiyo ndoa, hao watoto, elimu umeiombea. Kwa sababu gani Mungu alikuwa ananiambia Ayubu? Alikuwa ameona jambo kwa watu yake, kwa biashara yake, kwa kazi yake, kwa promotion yake, kwa visa yake, kwa kununua shamba, kwa kujenga, elimu ya watoto. Alikuwa ameona kuna shida mbele. Ndiye akaambiwa, je, Ayubu, umeamurisha, umecommand asubuhi yako, umecommand wiki yako, umecommand siku yako, umecommand miezi yako, umecommand 2024 yako. Anaambia hiyo mwaka ni yako, hiyo siku ni yako, hiyo mwezi ni yako, lakini je, umeicommand?
Ndio mwaka ikuwe yako.
Tumepewa hiyo uwezo ambao Yesu ndio nuru, ndio taa, ndio Amen.
Tumepewa hiyo uwezo kwa Yesu ndio nuru, ndio taa yetu. Amen.
Mungu anaambia Ayubu, Mungu hawezi kukufanyia kitu kama hujaanza kuomba. Hawezi, wacha nikwambie. Amen.
Amen.
Mungu anajua ile mambo unapitia, lakini anataka utamke kwa kuomba na kuvunja na kubomoa na kudai. Anataka utamke. Anajua usipotamka atakaa. Naye si hakuja kuomba lift. Yeye anataka kuwa dereva ndani yako kwa kuomba wewe. Kwa sababu anajua kuna maroho za limitation mbele. Mbele ya kazi yako, mbele ya elimu yako, mbele ya ndio tunaomba hii wiki iliyopita na hii wiki inakuja. Tunaomba watoto wetu wote ambao wameenda bodi, wameenda school, Mungu awalinde katika Na maroho yote limitation ilikuwa ya waganga wachawi.
jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Waliangalia watoto mwaka jana wakati wa sherehe Desemba na Krismasi. Hiyo maroho ya macho mbaya. Hiyo maroho ya macho mbaya. Maroho za waganga, za wachawi, ya kutokusoma, kutokuwa na elimu. Katika jina la Yesu. Tunavunja vunja, tunavunja vunja na miti yao, na madamu yao, na mabendera yao, na mitego yao. Katika
jina la Yesu.
Wanaweka madeni ya mikara. Deni watembea kwa watoto. Tuna naga Januari anaanza na visanga tu, asipenda kwake. Jukumu letu ni kuiombea watoto. Ndio wakazi wale visanga zao kwa kazi, kwa biashara. Walikuwa maeneo nafaa kwa promoted. Tukua mkubwa pale, mwingine anaenda kazi. Wala kuona elimu ndoa, wala kuona elimu akili, wala kuona elimu elimu. Kuanzia sasa hakuna. Mungu anaambia yeye amurishe siku, amurishe mwaka kwa damu ya Yesu. Amen. Naliomba. Alikuwa anaambiwa nini? Mara ya kwanza alitendewa. Kwa hivyo hakukubali kutendewa mara ya pili, alikubali kuomba. Na akapatiwa watoto maradufu, mali maradufu, kila kitu maradufu kwa sababu aliomba. Neema ilikuwa inaingia kufanya kazi. Na naomba hiyo neema mwaka hii ifanye kazi ndani yako. Wewe single mother, wewe mjane, ndoa yako, wewe baba, wewe mgeni umeingia mahali hapa, naomba hiyo neema ifanye kazi ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Aliomba. Amen.
Amen.
30. Falme wa Kwanza 12 mstari mdogo 25 hadi 30. Nimekuambia hii mwaka kwa mwenye kuomba ndio neema ya Bwana Yesu ifanye kazi. Na omba ukidai, shukuru, na pia kwa kuvunja.
Any limitation ambayo iko mbele yako, hata kama ingine hujui, omba tu, kwa sababu utajua namna gani wazazi wetu wakusoma, ndoa zao ziliharibika, biashara zao ziliharibika, kazi zao ziliharibika, pesa zao ziliharibika, mali yao iliharibika. Si hiyo hiyo damu iko kwako? Omba kupitia hiyo hiyo damu isikufuate.
Nifuate.
Amen.
Amen.
Wazazi walikuwa talaka, wale walikuwa wanakufa mapema, ndio hizo hizo tu. Naomba juu yake isishike watoto yako, ishike maisha yako. Amen. Soma.
Tasoma Wafalme wa Kwanza 12:25. Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu. Akakaa huko, akatoka huko akajenga tena Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda
Biashara yao ilikufa, watu wao walikufa. Amen. Ndio na watu wengi mwaka jana wameangamia katika njia mbalimbali na sikuenda kwao. Anasema watu wa Yerusalemu kutoa sadaka na kuomba, Mungu atarudia. Wanajua hawa kama wanajua, hawa wachawi wanajua. Wanajua ukienda kuomba na kufunga na kutoa sadaka mahali pale na kumlilia Mungu utafunguliwa, utabarikiwa, ile nyota ilichukuliwa itarudi.
Arudi.
Wanajua. Nikwambia omba, wanaona kana na kulazimisha. Dada omba, ndugu omba, nyota yako ilichukuliwa, unaona kama na kulazimisha. Hiyo mapili yapitia, kuna mtu ashachukua nyota yako, nyota ndoa yako, biashara yako ashachukua na akaenda akaifungia mali, anafanyia biashara, anaifanyia kazi, amejenga maboma, amejenga manyumba, anaendesha gari na nyota yako, ameenda ng'ambo na nyota yako. Amen.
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 Sasa umebaki hapo nalia tu. Nalia tu. Lakini angalia Baba sema namna gani? Hao watu wa Yerusalemu kwenda kuomba na kulia Mungu wao. Oh, Mungu atarudia. Na akiwarudia itakuwa nini? Sikia, soma.
Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana Mungu wao, yaani Yeroboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Yeroboamu.
Amen.
Amen.
Mungu akawasikia na wakakubali, waanze kubarikiwa. Huyu atakuwa Waganga anajua.
Atakufa.
Najua nyota yake ikirudi, watu wake kuisha, maisha yake kuisha, biashara yake kuisha. Nikwambia wewe unacheza tu. Unacheza tu mpaka cheza nyota yako. Mchana cheza nyota yako. Haina wili hapo. Mimi kuna ndugu mwingine alikuja Wednesday, Tuesday hapo. Amen. Kuna ndugu alimleta hapo hii kanisa. Lakini kazi hiyo ikifika wakati anataka kufanya maendeleo inaharibika. Ikifika wakati anapata msichana kwenda kuwa inaharibika. Na yeye si peke yake, hata dada zake na ndugu zake. Wote staili hiyo. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Staili hiyo. Hata dada yake mmoja yuko ng'ambo. Ameenda akachukua hao wengine wote akapeleka ng'ambo. Hiyo nyumba ingine akapeleka ng'ambo. Wamefanikiwa zaidi. Wamenunua magari, wamenunua mashamba na nini na nini. Kwa sababu ile alikuwa na nyota na alikuwa na roho safi kuwapeleka wengine hiyo nyumba ingine hiyo. Sasa wamewaligundua nyota iko hapa. Ngoja tupige nyota sisi tuendelee. Ule pia yuko ng'ambo, huyo yuko Kenya, wote ndoa imekuwa shida. Kazi ya yule kwa ng'ambo, kazi imekataa. Na ni mtu alisoma. Akienda kwa hiyo kazi kampuni wanamwambia akiingia tu hivi chukuliwa. Sasa alikuwa anataka kusaidia hata ile nyumba ingine, lakini nyumba ingine watoto wazuri, lakini mama ile nyumba ingine ni shida tu. Katafuta njia ya kuchukua nyota msichana ya hiyo familia yao akaweka kwa watu wake wote. Sasa wanahangaika na wale watoto wanaendelea kibiashara, kikazi, kindoa, nao wanahangaika. Acha nikwambie, Huyu mfalme alipojua wataenda kumtafuta Mungu, alijua wataangamia. Na akamwambia chukua nyota yako. Ngoja tu utasikia. Amen. Amen.
Amen.
Omba kwa bidii ili aweze kuwa neema ndani yako, anayechukua nyota yako. Kama ni mganga ni mchawi, kama ni adui, kama ni mtu laana, anaenda kwa waganga, anaenda kwa wachawi wa baharini, ule uchawi wa kienyeji, ule uchawi sio wapi.
Yes.
Yesu ni mwamba, Yesu ni fire. Amen. Niombee ndugu. Hiyo ni hapo, akapiga dadake ule. Hako Amerika, lakini alikuwa shida. Amen. Alitafuta mchana, mimi nilikuwa kwa kufunga. Furahi nitafuta, kabisa nitafuta wako kwa maombi hapa. Kwa hiyo sababu kwa imani ndio utalinda nyota yote yako.
Kwa imani.
Nashukuru kwa sababu ni mzuri, lakini itunze tu kwa imani. Amen. Amen. Anasema nini? Hao watu, hao dada, hao ndugu, huyu mjane akienda kuomba ni mjane, lakini amebaki na watoto. Mungu atabariki watoto yake na yeye. Wakutaki walio wa Bwana, na sasa wanataka nini? Waue huyo ni watoto, kwa sababu anajua mjane akienda kuomba Mungu anabariki mjane na watoto wao. Ni kama mjane kwa Biblia, bwanake aliuawa, akabaki na watoto wawili na shamba. Watu wakaamua kuchukua shamba hilo na watoto. Mama kwenda kumulilia, mbona chukua tangu na shamba? Bwana yake alikuwa na deni yetu. Na yeye hajui. Kama bwana alikuwa na deni hajui. Kuna watu wengine mtu akishakufa, hata kama ulikuwa unapika chakula kwa nyumba unasaidia. Amen. Watafukuza huyo dada bwana. Na wanafikiri hiyo mali atakula milele. Mali ya mjane ukichukua umekwisha. Umeisha. Amen. Amen. Lakini ukitaka ushinde hiyo mali yako, hiyo mali yako irudi hapo ushinde. Enda kwa Mungu. Ukikaa tu anasema ati mmechukua mali yangu, Mungu atawaona. Hakuna. Wewe Yesu ati nini? Mungu atawaona ukienda kwa Mungu na wale kuomba, wale kudai nyota yako, nyota watu yako. Kama yule mama anaenda kwa Elisha, akaambia Elisha, angalia watu yangu, angalia shamba yake inachukuliwa. Lakini ukikaa tu ati Mungu aone, hakuna mtu ataona. Hiyo shauri yako na waone. Utaona mapepo itakuona. Ati Mungu angalie. Sasa unajifanya tu wewe ni Yesu. Ati Mungu wasamehe kitu alifanya, wewe ni Yesu. Yesu alikuwa na mamlaka kusimama pale kwa Golgotha akisema Mungu wasamehe kwa sababu ya kufanya. Lakini wewe Yesu kwa ndani yako kuvunja. Kuvunja.
Vunja.
Mchawi na kuroga. Ati kwa hiyo hakuna huruma. Amen. Alipoona anaenda kwa kanisa kwenda kuomba na kutubu, akasema hao wanakiomba mali yako watu wako tegemea. Ndio, twende tuombe, tuwakamate, tuwavunje vunje, tuwafyeke fyeke, tuwabomoe na tuwatie fire fire fire. Sema fire mara tatu ya nguvu.
Fire. Fire. Fire.
Hakuna kitu hapo. Kuna kitu hapo. Hata pepe jaenda. Nini hiyo? Kitu gani unafanya? Steven, nini hiyo? Amen. Amen. Unakwenda kwenye madhabahu ya magari, yes, sema nasema wafe, waangamie, wako wazimu waende. Naye sisi kanisani fire fire fire. Haya, fire tatu ya nguvu. Amen. Kumbe mnajua Mungu awabariki. Haleluya. Hakuna mchezo. Hao watu hawataki mchezo na wewe. Naye sisi tutaki mchezo nao. Hii ni 2024 ambayo ni baba alipoangalia akasema watu wakienda kuomba na wakienda kufunga na kutoa sadaka zote fungu la kumi shukrani na dedication watu April, invitation May, June, July, August, September, October mpaka November, lazima tuzifyekefyeke.
Hii mwaka tu tuwe na bidii. Amen. Some mstari tena. First King 12:25 to 30.
Ndipo Yeroboamu akajenga Shekemu katika milima ya Efraimu.
Anajenga Shekemu katika milima, anajenga madhabahu ya waganga, madhabahu ya pale anatoa damu ya kuku, pale anatoa damu ya wanyama, pale anatoa damu ya watu, kutoa damu kwa sababu nyota yako. Anajenga Shekemu. Toa sadaka. Anaongea kwa ile sadaka. Ananena kwa ile sadaka. Wewe ukikuwa hapo, matoleo yako haya ni sadaka, ni shukrani, kuna kumi kitu iongee. Ukienda kwa madhabahu unaambia Mungu, sadaka yangu naweka mbele ya madhabahu. Hii fungu langu la kumi, hii nadhiri mbele ya madhabahu, naweka mbele ya madhabahu. Naomba Mungu unitakase, unibariki. Na moto wako utembee maishani mwangu. Damu yako utembee maishani mwangu. Na madhabahu yote ya waganga, ya makafara, ya matambiko, yote masauti zao unayakemea katika jina. Sababu kuna masauti imeenda juu yako kupitia matambiko, kupitia kafara, ili kuleta ajali, kuleta magonjwa, kuleta maskini, kuleta shida kwa shule, shida kwa ndoa, shida kwa vigo vyako, shida kwa mwili wako. Si hatuwezi fanya kitu, lakini maadui wamekunasa. Si hatuwezi fanya kitu, wachawi na waganga wamekunasa. Si hatuwezi fanya kitu, damu ya ukoo ilikunasa kwa sababu ukoo wetu walikuwa mjui Mungu. Lakini ni bahati nzuri, ni kwa neema nzuri ya Bwana Yesu ambaye amekuonyesha ukweli. So
Akatoka huko akajenga Penueli. Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia Bwana wao.
Wakienda kwa madhabahu, roho yao itamrudia Bwana. Roho ya biashara yao, ya kazi zao, na ndoa zao, promotion yao itamrudia Bwana. Ikimrudia Bwana wanaipata tena. Amen. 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 Na upokee kibali. Upokee neema. Upokee power na hizo nguvu. Amen. Hii mwaka ni wako. Ukiomba ni wako. Kata kuomba wanaichukua. Silaha pekee ndani yako ni maombi ya kuvunja limitation zote, sauti zote, na kuvunja pia masadaka za wanyama na wandege na madamu za watu waliokufa za mazimu. Vitu ni vitatu. Yaani kusha damu ya Yesu kuzingire watu yako, mali yako. Leo masauti ya mapepo ni kuyavunja na kuyakemea. Masadaka za hizo za madamu za wanyama ndege ni kukemea. Hiyo masauti inakuja usiku ama mchana. Wengine wanaenda usiku kwa usingizi, wanaamka tu wanatembea. Si watu peke yake, hata watu wazima hapo mnakuwa anaamka tu usiku wanatembea. Amen. Kwa damu kile alioleka hapa sirisi hapa. Haleluya. Maajabu yako ngoja nikwambie. Yana lala usiku, analala anajikuta au kwa sitting room. Si hata anatembea au kwa sitting room. Amen. Akiamuka pia ataamuki mapepe na mnyonga. Kumwombea hapo hiyo ndani. Sasa yuko na bwana yake huko Turkana ameendelea kabisa. Kwa sababu gani? Hiyo baba aliacha vijana wawili. Na shamba ni kubwa eka 10. Na hao vijana watatu walikuwa eka 10 10 baba aliwaachia. Lakini hao wengine waliuza yao yote. Na huyu baba alipata watoto wawili na akabaki na eka 10. Sasa hao waliuza zao, wanataka hii eka ingine ku. Ndio vile watu wana roho chafu. Wewe umeuza yako, unataka ya mwingine. Uje kutunza. Sasa vile ni huwa baba akakuta vijana akaribu masomo yao, lakini Mungu ni ajabu. From there akapata mtu akusaidia dola.
Mwingine akaenda Turkana, mwingine akaenda Mombasa. Wakaanza kusoma, wakaendelea wakawa watoto. Sasa ndio wakubwa. Amen.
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 Wakaoa. Haya kwa kwenda wakaoa nyumbani usiku wanawake wanaona maajabu. Wewe unalala unalala umejifunika pillow, umelala vizuri, unajikuta kwa sitting room. Wako unajiangalia, niko hapa kweli? Amen. Haleluya. Kuleta mapepo ilikuwa inaongea yenyewe. Sisi tuliua baba yake, hatutaki hao watu warithi hii shamba. Hii shamba ndio tulisema hakuna, hakuna. Hii shamba ni yetu katika Amen. Huyu kijana mke wake, watu wake watabarikiwa katika Wewe chafu yera mganga, wewe mchawi na kuvunja vunja na ukemea uwache shamba katika
Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Mapigo ilipiga yeye mwenyewe watu yake. Sasa baada ya kutafuta uganga roge mtu, alitafuta nini? Njia ya kuponyesha watu wa kila ameendelea, hata unakuja nyumbani. Si yako ilirudi. Amen. Maombi ndio ngao ya pekee ya silaha ya maisha yako. Silaha ya watu yako. Silaha ile visa, ile promotion, dada zako, ndugu zako, jamii yako. Wewe ndio uliitwa kuwa mwombezi kwa ile boma, kwa ile familia, kwa ile ukoo, kwa ile huduma, kwa ile kanisa. Amen. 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 Mungu badilisha. Kiuingia hapa hapa, wacha namna ya watu. Kwenda kama ya tafakari kulingana na maandiko ya Verse 6, 12, 25 30. Walipoona kwenda Yerusalemu kwenda kuomba, akajua maisha imekwisha. Maombi yao kwenda kusikia, anaenda kusikia kilio chao, anaenda kusikia kilio cha watu yao, kwenda kukula ubarikiwa. Hii mwaka na ndugu yangu, Mungu hatakuacha. Anaenda kupigania ndoa yako, anaenda kupigania watu yako, anaenda kupigania mali yako, kazi yako, biashara yako. Mungu anakupigania. Aliyepigania Josafati, akapigania Esther, akamtumia Yona, hata wewe pia atakutumikia. Amini watu yako wameenda shuleni, wengine wanaingia form 1, wengine university, wengine college. Amini, amini, amini. Ile shamba, ile boma, ile biashara, ile eneo, ile mazingira, amini, popote ulipo, Yesu anaweza tena jambo.